Ana mzigo mkubwa sana wa kutusomesha sisi, wa kuangalia naye mambo yake vile vile. Nyumba zenyewe tumepanga bado.
Wewe kwa hiyo unakiri kwamba mama ana mzigo mkubwa sana.
Mzigo nao mkubwa kwa sababu ananiambiaga wewe ndio mtoto wa kwanza mwanangu. Ananiambiaga sana.
Kama wewe ndio ungemsaidia mama.
Mimi ningemsaidia mama. Kwanza ananiambiaga kwanza ungekuwa mtoto wa kike sasa hivi ungekuwa unanisaidia kazi nyingine. Ananiambiaga sana mama.
Kwa mama kwa hivyo unajisikiaje?
Najisikia ovyo sana.
Unajiona una deni na mama?
Najiona nina deni kabisa. Kwa sababu ningekuwa kwa mtoto wa kike ningekuwa namsaidia hata kuosha vyombo, kwenye kazi zake ningeenda. Lakini ndio hivyo.
Sasa hivi tena unamtia kwenye mitihani.
Namtia tena kwenye mitihani. Na mwenyewe amekosa kuja kuniona huku. Najua anafanya nini mwenyewe. Na hata vionjo simlaumu. Kuja kunigia kuto kunigia vionjo simlaumu wa nini.
Sababu unajua mazingira ya mama.
Najua mazingira yake. Alafu watu wengine kijijini akituona hivi watu wanakaa tuna hela hivi. Kumbe hatuna hela, tunaokaa mjini wengine huku tunaishi tu hivi kibishi. Ila tukienda kijijini huko watu wanakaa tuna hela hivi, si unajua? Kumbe mamangu hata yani hata kitu hana.
Sasa hizi. Sema sasa akimaliza mpaka hapo ndo tutajua wewe fani yako nini, wenzako wanapaka rangi, wewe fani yako nini?
Mimi fani yangu. Yani vitu kama hivi mimi fani yangu.
Nini kama?
Kuigiza.
Hebu igiza nikuone. Nataka nikupeleke nani? Ni kuna mtu mmoja anaitwa Lamata. Nataka nimpe aje hapa soba achague vipaji. Kwa hiyo unaweza ukabahatika. Hebu igiza nione.
Niigize, mimi naigiza kwa matendo.
Si ndio igiza, igiza. Si ndio afanye
Hello. Hey. Hey. Mimi hapa Casto Blanta Blantaiza mtoto Captain Potion mtumia fantastic.
Ndio tayari ushaigiza hiyo.
Kuigiza maneno mengi tunaweza kuigiza.
Sasa si ndio uendelee sasa.
Kuimba vile vile.
Hebu imba.
Walijaribu haribu lakini imeshindikana, walinipaka matope kwenye lamzi zinazochana, harakati kama Kiokote Sonunda kama Santana. Blanta mataita mchizi bado napeta, Babylon pila ukinipa mimi nazira, sina mzuzu, sina ndevu wala mzuzu kivile bado sijakuwa.
Tena Frank eti ametingisha kichwa. Mwana Frank wewe. Wewe aligamba. Eti Frank atingisha kichwa hataki. Hebu chana tena mpaka twende pale pale, twende pale pale. Twende pale pale kwa Frank. Mchana tena.
Mapenzi yanaumiza, unafahamu na shangaa, unaigiza unafanya kama filamu, nanipa matesti, unaniazibu nikituma SMS hutaki hata kujibu.
Inua hivi shingo
Unalingalinga, unanipa matesti, unaniona mjinga.
Mapenzi hayo. Nani amekuumiza mwenzetu?
Mapenzi mtoto mmoja hivi kanumiza sana.
Wa wapi? Wewe nenda bana.
Kwa Ifakara.
Wa Ifakara. Anaitwa nani?
Anaitwa Awetu.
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 Amekufanyaje Awetu? Hivi Awetu? Kwa nini umemuumiza? Kwa nini umemuumiza lakini ndugu yetu? Amekufanyaje?
Nilimpenda sana Awetu. Hasa katika kumpenda sana na mwenyewe nilikuwa simfuatilii wala nini. Sasa naye mwenyewe avona mimi kuwa simfuatilii. Nimemwachia uhuru wote, yeye kaona kama vile kanaona mimi zoba hivi, zumbukuku fulani hivi. Ndivyo niona yeye. Kwa hiyo kwenda kwenda baadaye kaja kanisaliti. Ila nishamtolea hela kila kitu.
Chamtolea mahali.
Mali nishamlipia kila kitu. Ila kaja kanisaliti mwenyewe. Kumsaliti akaondoka.
Akaenda wapi?
Akaenda kwao. Kurudi kwao akaniumbisha umbisha tu, hataki kuja nyumbani hivyo hivyo. Ni mimi nikasema kwa wazazi wangu. Basi hivyo akawataka kabisa kuja nyumbani.
Lakini ulikuwa hujamuoa.
Nilikuwa sijamuoa lakini nilikuwa sidai kila kitu, nilikuwa sidai hela. Kwao ni yani pale nilipo yani nimeanza hatua ya kwanza, nifuata hatua ya pili tu baada ya kuja kumuoa.
Au yeye ndo alofanya mpaka ukaanza kuvuta bangi?
Hamna. Hamna, yeye hajafanya mimi nivute bangi, ila nilikuwa najishauri sana nifanye vitu hivyo au vipi?
Alikuwa anakufanyaje? Anakushauri?
Yaani mimi ndio nikupo na shauri, yani niendelee kuvuta au vipi au inakuwaje?
Anayemshauri nani mwenzie sasa?
Mimi hapa niko na yani najiuliza maswali mengi sana kichwani kwangu.
Baada ya kuachwa.
Baada ya kuachwa ila sijapata jibu. Umeshaona?
Wakati uko naye, wakati unaanza naye mahusiano ulikuwa unavuta bangi?
Hamna, nilikuwa sivuti bangi.
Kwa hiyo sasa ikawaje ukaanza kuvuta bangi?
Mara kwanza kabisa nilikuwa navuta, mara kwanza kabisa 2008 2009 nilikuwa navuta, nikaja nilivyokuja kuwa yeye, nilivyokuja kuwa naye nikaachaga kabisa muda.
Sasa 2008 2009 ulikuwa mdogo sana wewe.
Nilikuwa mdogo lakini si unajua watoto wa Uswahilini kipindi hicho. Basi nikaa hivyo yani.
Sasa hizi una miaka mingapi?
Sasa hivi na miaka 29.
29. 2009 atakuwa alikuwa na miaka mingapi? 29, 2023. Kwa hiyo huyu amezaliwa mwaka 2000?
Nimesema mwaka 94, maana 94.
Mwaka 94.
Maana 2008 nimaliza shule. 2009 nikaenda kijijini. Nikakaa kijijini, alafu 2010 nikarudi. Nilivyorudi huku mjini huku mama akanipeleka shule huku kujitegemea hapo. Nikasoma jitegemea nikashindwa kumaliza.
Kwa nini?
Kutokana na ada, alishindwa kumalizia ada yeye mwenyewe.
Mbona nataka kumsingizia mama? Kwa sababu jitegemee ilikuwa kipindi hicho ada ndogo sana, alafu ada ya serikali kama ilikuwa bullet.
Yani
Sio kwamba wewe utukutu wako ndio ulifanya ufukuzwe.
nilifukuzwa mimi mwenyewe kisa ada.
Kwa sababu ya nini?
Ada kabisa, nilifukuzwa kisa ada. Mama alishindwa kunimalizia ada. Kwa hiyo mwenyewe nikaona hadi wadogo zangu nao sifeli, ngoja niende shamba nikamsaidie mama hata mashamba, nikatunue mashamba kule, tuwe tunalimalima ili hata wengine wasikose kusoma kama mimi.
Wapi huko?
Nikaenda Ifakara tena.
Okay.
Kwenda Ifakara tena tukakomaa komaa kule, tukakomaa komaa, tukawa tunalimalima hivyo hivyo. Wadogo zetu nao wakawa wanasoma hivyo hivyo, mara leo anapata ada, mara kesho anakosa, mara hivi, lakini nilikuwa kidogo afadhali tofauti na mara ya kwanza. Kwenda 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 mpaka hivi leo unavyoona mama ana mzigo mkubwa sana wa kutusomesha sisi, wa kuangalia naye mambo yake vile vile, nyumba zenyewe tumepanga bado.
Wewe kwa hiyo unakiri kwamba mama ana mzigo mkubwa sana.
Mzigo nao mkubwa kwa sababu ananiambiaga wewe ndio mtoto wa kwanza mwanangu. Ananiambiaga sana.
Kama wewe ndio ungemsaidia mama.
Mimi ningemsaidia mama. Kwanza ananiambiaga kwanza ungekuwa mtoto wa kike sasa hivi ungekuwa unasaidia kazi nyingine. Ananiambiaga sana mama.
Kwa mama kwa hivyo unajisikiaje?
Najisikia ovyo sana.
Unajiona una deni na mama?
Najiona nina deni kabisa. Kwa sababu ningekuwa kwa mtoto wa kike ningekuwa namsaidia hata kuosha vyombo kwenye kazi zake ningeenda. Lakini ndio hivyo.
Sasa hivi tena unamtia kwenye mitihani.
Namtia tena kwenye mitihani na mwenyewe amekosa kuja kuniona huku. Najua anafanya nini mwenyewe. Na hata vionjo simlaumu. Kuja kunigia kuto kunigia vionjo simlaumu ya nini.
Sababu unajua mazingira ya mama.
Namjua mazingira yake. Alafu watu wengine kijijini akituona hivi watu wanakaa tuna hela hivi. Kumbe hatuna hela, tunaokaa mjini wengine huku tunaishi tu hivi kibishi. Ila tukienda kijijini huko watu wanakaa tuna hela hivi, si unajua? Kumbe mamangu hata yani hata kitu hana, hata kununua bajaji hawezi, kununua nini hawezi. Yupo tu anaishi. Tukienda mjini kwetu wakituona tumependeza hivi, wanatuona kama sisi tuna hela hivi, tuna nini.
Mama anafanya biashara gani?
Anauza mantilie.
Anauza mama ntilie. Ulisema mlienda nani, ulienda kule Ifakara kumsaidia mama biashara, haikufanikiwa?
Ndio bado tunakomaa komaa hivyo hivyo kulima, si unajua kwa mashamba ya kulima. Ila mimi hapa yani tunaenda tunalima, mimi naenda namsimamia kule shamba, mwaka huu umepata, mwaka huu umekosa, ila sasa hivi kidogo afadhali alivyokuwa huyu mama huyu Mama Samia kidogo kapandisha bei.
Kwa mazao yanakuwa yana thamani.
Mazao kidogo na thamani.
Sasa kweli. Kwa hiyo mama kafanya mkulima apate thamani.
Kidogo hivyo.
Okay. Kuna watu wanalalamika chakula kimepanda bei, lakini mkulima naye anafurahi kuona mazao yamepandishwa thamani, kwa sababu zamani mkulima alikuwa analima kwa shida sana, alafu yani hafaidi hata kile anachokilima. Yani jasho mkulima alikuwa hafaidiki. Yani jasho lake alikuwa halina thamani. Labda wale walanguzi wanaolangua yale mazao ndio walikuwa wanafaidika. Kwa hiyo unamshukuru rais wetu.
Namshukuru sana, namshukuru sana, yani namshukuru sana, yani namshukuru sana kifupi hivyo.
Sasa wewe kama unafahamu sasa hizi mazao yamepanda thamani, na wewe kama mkulima thamani yako inakuwa juu, kwa nini sasa uliamua kuendelea kuvuta bangi badala ya kuamua kukaa kutulia kulima?
Na unasema kabisa kwamba na umetoa machozi hapa, unamuonea huruma mama, mama yako anahangaika, anauza mama ntilie, anahangaika, ana mzigo mkubwa wa wewe na wadogo zako, na wewe ndo wa kwanza. Sasa kwa nini unaendelea kutumia bangi?
Na ndio maana kanileta kwenye kituo hiki.
Wewe mwenyewe unakubali kubadilika kwamba ili ukamsaidie mama? Ujue kuletwa kwenye kituo ni moja, lakini wewe mwenyewe una uchungu, una kile ambacho unamfanyia mama.
Nakubali kubadilika. Yaani na uchungu nacho sana na yani na uchungu nacho sana na nitabadilika, kwa sababu mtu mwingine ukimwambia tu bwana mimi nibadilika hawezi kukuamini. Hawezi kukuamini. Kwa hiyo sehemu kama hii nimekanileta ili mwenyewe watu nao wajue kwa huyu mtoto naye kabadilika jamani. Maana mimi mamangu ananiamini. Ananiamini, ila watu wengine wanasababisha hadi mama mimi asiniamini.
So watu wengine wanasababisha, wewe mwenyewe ndo unajisababisha kwa sababu unavuta bangi.
Ndio, yani nishachaga kuvuta bangi mimi. Ila
Ulikuwa unavuta bangi ngapi kwa siku?
nilikuwa navuta bangi moja naingia zangu shamba nalima. Napata nguvu ya kwenda kung'olelea.
Kwa hiyo unataka kutudanganya kwamba bangi ndio inakupa nguvu ya kung'oa?
Kung'olelea. Yaani nilikuwa si unajua bwana bangi si zao la kijani nalo.
Kwa hiyo kama zao la kijani
Kwa hiyo yani nilikuwa natumia ile kutoka na mababu zetu, nao sijajua kama nao walikuwa wanatumia au vipi, lakini
uliwaona babu zetu wakitumia bangi.
nasikia tu.
Sasa utafanyaje vitu kwa kusikia?
Nasikia tu, ila nimeacha jamani. Nimeacha. Kwa sababu nao ukiwa na mawazo mengi, alafu nao ukiwa unatumia ile kitu inakuchanganya kabisa.
Unazidi kubasti.
Unazidi kubasti. Unazidi.
Kuna siku moja hapa ndani nilikuja nikapewa kesi yako kwamba wamekutafuta nyumba nzima, yani nyumba nzima wakajua si umekwenda wapi. Siku hiyo ulikuwa umejificha wapi?
Nilikuwepo tu ndani mule mule.
Umejificha sehemu gani?
Nilikuwepo tu mule ndani, kwa hiyo nilijificha kwenye magodoro tu pale nilikaa.
Kwa hiyo ukafunua magodoro ukajificha chini ya kitanda.
Nilijificha tu kidogo.
Kwa hiyo uliamua tu
Niliamua tu
kwamba ngoja niwasumbue hawa watu.
sumbue kidogo. Niliamua, lakini nisameni, nilishaomba msamaha.
Umebadilika.
Nishabadilika.
Wewe unaingia darasani vizuri wewe kujifunza.
Naingia darasani vizuri kabisa. Naingia darasani vizuri kabisa.
Ujue mimi nimegundua kwanza wewe yani unajua ngoja nikukumbatie. Unajua wewe nilichokigundua unampenda sana mama. Umelia hapa kwa sababu ya mama yako. Kwamba mama ana mtihani mzito, mama ana majukumu makubwa sana. Mimi ndiye mtoto wa kiume, alafu namtia mama kwenye mtihani. Kwa hiyo yani una uchungu sana. Hebu niambie unamuahidi nini mama yako?
Mama mimi namuahidi. Nani mimi nitaendelea kumsikiliza yani mpaka kufa kwangu. Yaani nitaendelea kumsikiliza mpaka kufa kwangu. Yani ninavyomsikiliza tofauti ninavyomsikiliza baba.
Kwa nini baba, kwa nini sasa tofauti?
Baba sometimes anatuambia, anatushawishi maneno mengine sio mazuri, ila tuwezi kuambia mama hata mara moja.
Baba na mama wameachana?
Bado wapo, lakini
Sasa tusimzungumzie basi baba.
mama naye analalamika mengi sana.
Baba na mama wote wazazi hatutakiwi kuwazungumzia hapa, sawa?
Ndio wote wazazi.
Kwa hiyo wewe unaahidi baada ya kutoka hapa utakuwa mtoto mzuri.
Yaani mtoto mzuri kabisa, na hapa sitoacha kuja kutembea hata mara moja, kwa sababu nimeuliza uliza, kuna wengine wanakuja naona ana mbavu kubwa.
Hata wewe mbavu si hiyo inakuja
Hata mimi nimenenepa tu kiukweli.
sana, ulikuwa ukuje hivi.
Sikuja hivi. Sikuja hivi mimi.
Naona hata ka six pack katakuwa kametoka.
Utashangaa, na hata yule mtoto yule lazima arudi.
Nani huyo yule alokimbia?
Yule mchumba yule.
Kwa kuona umependeza lazima arudi.
Ya Mungu lazima arudi, lazima arudi.
Sasa huyo wewe naye utamkubali kwa sababu atakuwa ni mchumba ambaye anakupenda kwa sababu ya kukuona umependeza.
Huyo naye nitamkubali tu, ila tutaenda kwanza kupima. Tutaenda kwanza kupima.
Kwa hiyo mkapime kwanza afya afu ndio mkubali. Lakini Casto ni mmoja wa vijana ambaye tuko naye hapa kwenye Sober House. Aliletwa na mama yake, shida kubwa ilikuwa ni bangi. Na mwanzo kiukweli hali ilikuwa mbaya sana, kwa sababu alikuwa ni mtu uliposikiliza kiukweli kijana ni very genius. Yaani mimi mwenyewe nimeshangaa, unajua kuna vitu ukizungumza naye mwenyewe anavyoviongea, yani vinatoka moyoni, yani sio kwamba ni mtu ambaye anaigiza.
Kwa hiyo ni kijana ambaye namuona mbali sana. Yaani baada ya muda fulani wa matibabu ni kijana ambaye namuona atasogea, atafika mbali sana. Kikubwa kabisa ana shukurani na mzazi wake. Yaani alichokifanya mzazi wake yeye anakishukuru sana. Kwa hiyo na watu wengi, wanadamu wengi sana tunakosa shukurani na wazazi. Mzazi akikufanyia kitu unaona kama ni wajibu wake, lakini tunatakiwa tuwe na shukurani. Kama hivyo Casto anamuonea imani mama yake. Kuna wengine jamani wana uwezo, wamejaliwa mafedha, lakini hata kuonea huruma wazazi wao wanashindwa. Kwa Casto ana imani na mama yake, anaona mama yake ana uchungu, mama yake anaumia kwa sababu yao. Kwa hiyo ni kijana wa mfano. Ndio kwanza ana mwezi mmoja na wiki mbili, lakini ameweza kuyazungumza maneno mazito kama ambayo umeyasikia. Mimi namtabiria makubwa sana huyu kijana. Leo niko hapa Sober House, nikasema ngoja nipige, nimeshinda hapa, nikaona nipige story mbili tatu na vijana wa hapa Sober. Kwa hiyo nitakuwa nawaletea story moja moja. Na tunabadilisha rangi ya nyumba yetu kama unavyoona. Vijana wa Sober House wanapiga rangi. Sisi hapa Sober House tuna vijana, yani tuna fani, kila fani. Tuna mabaharia hapa, tuna wapiga rangi, tuna mafundi ujenzi, tuna mafundi uashi, tuna mafundi sijui wachomeleaji, yani tuna mafundi hapa, tuna watu wa IT, tuna watu, yani tuna watu wa kila aina. Kwa hiyo watu wanafanya zao, wanapiga rangi. Nyumba yetu ilikuwa imechakaa kidogo, wanapiga rangi ili irudi katika muonekano mzuri. Kwa sababu hata wao pia wanastahili kuishi kwenye mazingira mazuri. Kwa hiyo tunapiga rangi wenyewe, tunatengeneza garden ili nyumba yetu iwe nzuri. Jamani, karibuni Sober House. Pembeni yangu kuna hii sehemu ambayo tunatoa elimu kwa wapita njia. Kama mnavyoona pameandikwa njoo upate elimu bure. Mjanja hatumii dawa za kulevya. Mzazi njoo jifunze jinsi ya kumkinga mwanao asitumbukie kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Mwanafunzi zingatia masomo, usidanganyike na anasa zinaua. Vipo vya kuiga lakini si matumizi ya dawa za kulevya. Acha kukaa kijiweni, njoo ujadili. Njoo tujadili mbinu za kujikwamua kiuchumi. Msaidie mwathirika wa dawa za kulevya, usimnyanyapae. Unyanyapaa kwa waathirika wa dawa za kulevya na ukimwi unaongeza tatizo. Matumizi ya vilevi hurahisisha kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Dawa za kulevya sababisha umaskini, uvuruga familia. Tokomeza dawa za kulevya, okoa jamii. Jamii bora ni ile inayopinga dawa za kulevya. Hizo ni baadhi ya message ambazo zinapatikana kwenye bango letu. Jamani, tuishie hapa. Limi sana. Jamani, comment ziwe fupi fupi kuhusu staili yangu nilionyoa. Jamani, nimeamua na mimi leo kidogo nibadilike. Nywele zinachosha wakati mwingine, mimi leo nimeamua tu kubadilika. Asanteni sana, asanteni kwa kuendelea kunitazama, asanteni kwa support yenu. Mimi ninawapenda sana. Sober House TV, say no to drugs. Jamani, ninawapenda. Mwah. Tukutane wakati mwingine. Nyuma ya kamera yuko mdogo wangu Gamba. Asanteni sana.